Halo, halo, shalom mtu wa Mungu, katika jina la Yesu ninakusalimia. Ninamshukuru Mungu tena wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ametupa uhai tuendelee kuishi duniani. Tunazo sababu za kumrudishia Mungu heshima, kwa sababu hakuna mtu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna mtu aondokaye kwa nafsi yake mwenyewe. Lakini kwa rehema zake Mungu anatuongeza wingi wa miaka. Kwa hiyo tunazo sababu za kumpa Bwana sifa na utukufu. Nataka nishiriki na wewe au nishare na wewe maneno ya Mungu, kuishi kulingana na wakati. Na kwenda kuzungumza na wewe message hii inayoitwa kuishi sawasawa na wakati au sawasawa na majira. Katika kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 au mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Nimesoma maandiko matakatifu mistari baadhi katika mlango huu wa 3 kwanza mstari wa kwanza, kuishi sawasawa na wakati au kuishi sawasawa na majira. Hebu tuombe kwa ajili ya neno la Mungu. E Bwana, naomba ulibariki neno hili likamfae kila atakayelisikia, maana ni kwa ajili yetu Mungu umelituma kwa wakati na saa kama hii. Pokea shukurani, heshima na nguvu na uweza zina wewe hata milele, katika jina la Yesu, amen. Kuishi sawasawa na wakati au kuishi sawasawa na majira. Biblia inasema kwamba kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo naomba uelewa ya kwamba kwa kila jambo lina wakati wake, kwa sababu mwanadamu amepewa kuishi, tumepewa kukaa kwa nyakati tofauti tofauti. Mtu anazaliwa, anakaa toka tumboni mwa mama yake, anakuwa, anatembea, unakuta ni mtoto mchanga wa kulelewa, hatimaye anasimama, hatimaye anatembea, na hatimaye anafikia utoto, anaendelea kubadilika katika maisha yake. Kwa hiyo kuna kusudi kila wakati, na ndio maana utakuta kwamba mwanadamu anatakiwa aishi kulingana na wakati, aishi kulingana na majira, aishi kulingana na nyakati. Lakini wakati mwingine mtu anaweza akaishi akasahau kwamba yuko wakati gani, afanye nini, atende nini kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba wakati ulipokuwa mtoto mdogo ulibebwa, wakati ulipokuwa mtoto mdogo uliogeshwa, wakati ulipokuwa mtoto mdogo ulinyonyeshwa. Na hizo ni hatua ambazo karibu kila mwanadamu anazipitia anapokuwepo hapa chini ya jua. Na kwa sababu ni wakati wake au ni majira au ni nyakati za kuogeshwa, hawezi kuona kuwa ni shida, hawezi kuona kwamba ni tatizo kuogeshwa au kuvalishwa nguo, anaona tu ni kitu cha kawaida kwa sababu ni majira yake. Na wakati mtu anapokuwa anajitambua, anakuwa na ufahamu, anakuwa ni mtu mzima, sio rahisi umwambie uende ukamuogeshe, umfunge nepi, kwa sababu majira na nyakati yamekwisha kupita. Kwa hiyo kuna kila jambo kuna wakati wake. Biblia inasema kwamba kuna wakati wa kupenda, kuna wakati wa kuchukia. Ndio maana mwanadamu anaishi katika nyakati tofauti tofauti. Mwanadamu anaishi kulingana na umri au kulingana na nyakati. Kuna vitu ambavyo unakuta mtu anapokuwa mtu mzima alikuwa anaviona vinamfaa wakati alipokuwa mtoto au alipokuwa katika hali ya ujana, lakini anafikia utu uzima hataki tena. Unakuta kwamba haishi tena na haoni tena umuhimu wa kufurahia yale aliyokuwa akiyafurahia wakati alipokuwa pengine akiwa kijana. Nimekwambia ishi kulingana na wakati, tumia wakati wako vizuri. Wakati mwingine utamkuta mtu ayuko barabarani anatembea, atakwambia anapoteza mawazo, atakwambia anapoteza wakati. Nataka nikwambie mwanadamu, Mungu ametupa maisha kuishi, hajatupa tujaribu kuishi, ametupa tuishi ukweli ukweli, na ametupa wakati tuutumie ukweli ukweli. Ametupa maana kila wakati na kila sekunde inayokwenda Mungu anataka uifanyie kitu, anataka ufanye kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Ndio maana maandiko yakatuambia kwa kila jambo kuna majira yake.
Kwa kila jambo kuna wakati wake na majira yake chini ya jua, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kukua, wakati wa ujana, wakati wa nyakati mbalimbali ambazo mwanadamu anaishi nazo akiwa hapa duniani. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Kuna watu wengine unakuta kwamba anaishi wakati mwingine hajui ya kwamba yuko Mungu, hajui kwamba majira haya anatakiwa aishije, anachanganya mambo, anachanganya mambo, anachanganya tu. Lakini nataka nikueleze kwamba kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kulia, kuna wakati mtu anafurahi, kuna wakati mtu anashangilia, lakini kuna wakati mwingine analia. Analia kwa nini? Analia pengine amenyang'anywa mpenzi wake. Analia kwa nini? Analia kwa sababu ameibiwa pesa. Analia kwa nini? Analia kwa sababu amegombana. Analia kwa sababu amefeli mtihani. Analia kwa sababu ameambukizwa. Analia kwa sababu ameathirika. Analia kwa sababu amekutana na mambo ambayo yanamfanya moyo wake ahuzunike. Na anafurahi wakati ule mwanadamu anapoishi au anapokutana na mambo ya kufurahisha moyo wake. Na ujue ya kwamba furaha ya dunia hii ni ya kitambo. Hakuna furaha ya milele katika ulimwengu huu. Hakuna maisha ya kuenjoy. Mtu akaniambia anaishi hapa duniani amefurahia, amefika. Hapana, kila kitu kina wakati wake, wakati wa kucheka, wakati wa kulia, wakati wa kufurahi. Mwingine wakati anapotenda dhambi anasikia anafurahi mno. Anapokuwa pengine anakunywa pombe anasema moja leta baridi, moja nyingine moto, au leta kama tulivyo. Wakati pesa zikiwa zimejaa, Mungu amembarikia, amepata pesa, anajua ndio wakati wa kuharibu maisha. Anasahau ya kwamba kuna kustaafu baadaye. Ndio maana watu wengi wanajikuta amefanya kazi, alikuwa kijana, alikuwa na nguvu, alikuwa na ajira, alikuwa anaishi maisha mazuri, lakini anaponda maisha. Utamkuta mtu anakuambia anaponda raha, anashindwa kuelewa kwamba raha zinamponda. Atacheza, atakimbia na wasichana wa kila aina. Na siku za leo bahati mbaya watu wanakutana kwenye basi, wanakutana guest, wanakutana popote, hajui kwamba yule mtu ni mzima, hawajaenda kupimwa, hawajafanya chochote, tayari wanaingia wanafikiri kwamba wanakula maisha, kumbe maisha yanawala. Baada ya siku mbili tatu unakuta mtu mambo yamemharibikia. Baada ya siku chache unakuta mtu tayari amesha nasa, ameshakamatishwa, ameshapokea zawadi ambayo hata isahau katika maisha yake yote, tayari anajikuta ameathirika. Kwa nini? Alifikia na enjoy maisha, alifikia anafurahia maisha, alifikia anaponda maisha, kumbe maisha yalikuwa yanamponda. Hebu nikwambie, nachotaka kuzungumza ni nini? Tumia wakati wako vizuri, tumia nyakati zako vizuri. Unatumiaje nyakati vizuri? Tumia nyakati kwa kumcha Mungu, tumia ujana wako kwa kumcha Mungu. Usitumie ujana wako vibaya, usitumie uzee wako vibaya, usitumie ubaba wako vibaya. Maana unakuta kwamba unaweza kukuta baba na yeye akawa mtu ana familia, ana mke nyumbani, lakini bado anazalisha mitaani, bado anajiuza mahali ambapo na heshima zake, lakini hawezi kujali ya kwamba yeye ni mtu mzima na heshima zake. Anashindwa kuutumia wakati wake kwa kujilinda, anashindwa kutumia ujana wake, ubaba wake, anashindwa kuutumia vizuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini nataka uelewe ya kwamba kwa kila jambo kuna majira yake. Wakati Mungu amekubariki, fanya mambo ya maendeleo, fanya kwa ajili ya kazi ya Mungu, fanya kwa ajili ya familia yako. Kuna wakati watu wengine anajikuta amefanya kazi, wakati Mungu anamruhusu apate pesa, anatumia maisha vibaya. Baadaye akiija kustaafu, amefikia wakati wa uzeeni, ile pesa amelipwa hawezi kuifanyia chochote kile, anaanza kuomba kazi ya ulinzi wakati hata umri wake haumruhusu hata kwenda kulinda. Kwa nini? Kwa sababu alitumia wakati wake vibaya. Anajikuta anaanza kuomba kazi za kwenda kulala nje, pengine anaowalinda ni watoto wadogo, labda sawa na wajukuu au sawa na watoto wake wa kuzaa. Kwa nini? Alitumia wakati vibaya. Naomba usitumie wakati vibaya. Kuna watu wengi wanaathirika kwenye ujana, anapofikia hatua ya kufikia umri wa utu uzima, unakuta analalamika maumivu ya mgongo. Kwa nini? Aliendesha maisha yake vibaya. Analalamika kiuno kinamtesa kwa sababu alitumia maisha yake vibaya. Nataka nikwambie kuna majira yake, kuna wakati wake kwa kila kusudi. Hebu ishi kulingana na wakati. Mungu anakupa wakati, hebu utumie kwa ajili ya utukufu wake, tumia kwa ajili ya jina lake. Una nguvu, unafanya kazi, unapata pesa, tumia wakati huo vizuri. Utakuja wakati ambapo utajutia maisha.
Utalia kwa nini umefikia wakati kama huo. Wale marafiki ambao walikuwa wanakuona wambana wakati ulipokuwa na pesa, inafikia hatua hawana habari na wewe tena, hawakutaki tena, hawana mpango na wewe tena. Wale mabinti warembo uliokuwa unawaona ni wazuri, wanafikia hatua tena hauna thamani kwao tena. Wale watu ambao walikuwa wanakuona binti unaoga maji yanamwagika, wanakuona tena haufai tena, wanakuona tena soko lako limekwisha. Kwa nini ulitumia wakati vibaya? Naomba ujue ya kwamba kila jambo lina majira yake, kila jambo lina wakati wake, kwa kila kusudi kuna wakati wake chini ya jua. Hebu ulijua kusudi la Mungu ndani ya kila wakati ambao Mungu amekupa kuishi au Mungu ametupatia kuishi. Kila dakika inayokwenda kwa Mungu, Mungu analo kusudi, anataka ufanye kwa ajili ya utukufu wake, kwa sababu hakuna anayeishi kwa wakati anaotaka mwenyewe. Hakuna mtu anayeishi kwa nyakati anazozitaka, kwa majira anayoyataka. Tunaishi kwa sababu ya majira ambayo Mungu ametupatia. Ndio maana uko katika hali hiyo. Kama Mungu amekubariki, tenda mambo ambayo yatakusaidia baadaye. Acha kuharibu maisha, acha kupanda mali na malaya. Tunaposoma katika Biblia tunamkuta Yesu alitoa mfano wa mwana mpotevu. Huyu mwana mpotevu aliomba mali kwa babaye, akaomba urithi kwa babaye, akaondoka akaenda kutapanya, akaenda katika nchi ya mbali. Akajua kwamba akikaa mbali hakuna atakaye ubugudhi, hakuna atakayembugudhi maisha yake, hakuna atakayemuuliza umetumiaje fedha. Biblia inasema ya kwamba alienda akatumia vibaya pesa ile. Ni wakati alikuwa amepata pesa, anatakiwa afanye maendeleo, kama ni biashara afanye, kama ni nyumba kujenga ajenge, kama ni nini. Kuna wakati watu anapata pesa kweli, Mungu anambariki, lakini zile pesa anazitumia vibaya, zile pesa mpaka zinaisha, hajafanya maendeleo hata moja, hajafanya chochote cha kumsaidia baadaye. Anabaki kula na marafiki, anabaki kutapanya mali, anabaki kula kwa anasa, anashindwa kusomesha watoto, anashindwa kufanya maendeleo yake, anashindwa yeye mwenyewe kwamba Mungu amenibariki, ana mpango gani, ana kusudi gani kwa ajili ya kazi hii aliyonipa, kwa ajili ya baraka hiyo ambayo Mungu amenipatia, nifanye nini, nifanyeje ili atumie ile baraka kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini pia atumie ile baraka kwa ajili ya maendeleo ya maisha yake yeye mwenyewe. Lakini mtu unakuta anashindwa, anafanya kazi, atakaa hivyo, anakuja kustafu, anakuja kuacha kazi, hakuna chochote cha maana alichokifanya, hakuna maendeleo yoyote aliyoyafanya, hakuna la maana lolote ambalo alilifanya. Wale marafiki aliyokuwa anawanunulia pombe, aliyokuwa anawasaidia, aliyokuwa anawatendea mema, hawana habari naye tena, wote wamemkimbia, kila mtu anajali maisha yake mwenyewe. Naomba ujue mwanadamu, umepewa kuishi duniani, tumepewa kukaa hapa duniani. Tumia wakati wako vizuri, tumia wakati wako kwa ajili ya Mungu, tumia wakati wako kufanya maendeleo yako, kwa sababu kuna wakati, leo ni kijana, leo ni mtu wakati, leo una umri wakati, leo una umri wa utu uzima, leo una umri wowote ulio nao, ujue ya kwamba Mungu amekupa, analo kusudi kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya wakati huo. Kwa naomba uishi kulingana na wakati, usiharibu maisha yako, usijikatizie maisha. Kuna watu leo wanajikatizia maisha yao, wanafikiri kwamba wanakula anasa, kumbe anasa zile zinawakatisha maisha yao. Zinawakatishaje? Anapokuwa amepata magonjwa yasiyokuwa na tiba. Naomba uelewa kwamba kuna magonjwa duniani chini ya jua ambayo hata madaktari wanasalimu amri, maana hayana tiba, hakuna tiba. Wale wadudu au vile virus ya vile vidudu vya magonjwa hayo, hakuna, haijapatikana tiba yake duniani. Labda sana tiba tu mtu amwamini Yesu, na anapomwamini Yesu na kuombewa kwa jina la Yesu Kristo, ndio virus zinaweza zikafa zikaondoka. Lakini bahati mbaya watu wengi wanamuona Yesu kwamba kama Yesu ni wakati uliopita. Wanamuona kwamba mtu anaona akimwamini Yesu ni kama amepata hasara, ni kama sasa hata enjoy maisha, ni kama hata furahia ujana wake. Lakini nataka nikwambie kijana, furahia maisha kwa kuwa na Yesu. Mama, furahia maisha kwa kuwa na Kristo. Mama, furahia maisha. Baba, furahisha maisha. Ufurahie maisha Kwa kumpa Yesu maisha yako, ninakuhakikishia maisha yako yatakuwa salama, pesa yako itakuwa salama, nyumba yako itakuwa salama, mambo yako, biashara yako itapona na yenyewe itakuwa salama, kwa sababu Yesu ni salama, Yesu ni uzima, Yesu ni kweli, Yesu anatupa maisha, Yesu anatufanya upya, Yesu anatuhuisha, Yesu anatutengeneza, Yesu anatutendea mema. Haleluya! Kwa kila jambo kuna majira yake. Ndio maana wakati wa majira ya kutambaa chini hatukukushangaa. Lakini leo hebu jaribu kutambaa chini. Kama hatutaona kwamba huyu mtu amechanganyikiwa. Mtu mzima uanze kukaa chini, unajiburuta chini. Wakati ule ulipokuwa mtoto mdogo unacheza ile mipira ya karatasi ukiwa kifua wazi na jasho linakutoka, unacheza timu isiyokuwa na jina, unacheza tu, unajiona wakati una enjoy. Wakati ukiwa kabinti kadogo unabeba magunzi, unaekti kwamba eti yule ni mtoto wako. Ulikuwa unaona ni sawa kwa sababu ulikuwa ni wakati wake. Lakini leo kwa sababu majira yake yamepita, huwezi kucheza mpira huo wa karatasi tena, huwezi kuchukua magunzi tena kuyabeba na kuyaita mtoto kwa sababu wakati umepita. Nataka nikwambie, ishi kulingana na wakati, ishi kulingana na nyakati ambazo Mungu amekupa. Mungu anapotupa maisha, Mungu anapotupa wakati. Ndio maana ukiangalia hapa chini ya jua, Mungu ametupa majira na nyakati. Kuna wakati wa masika. Wakati wa masika utaona watu wako mashambani wanalima, wanashika majembe wanalima, wanakwenda na wakati na wanajua msimu, wanajua nyakati kwamba mwezi huu ni wa kupanda mahindi, mwezi ujao ni wa kupanda mpunga, ni wa kupanda zao fulani. Wanaelewa nyakati na majira, wanafahamu, wanajua. Lakini utashangaa wanadamu wanaishi wakiwa hawajui. Anakaa anajisahau, anajua duniani amekuja kuishi milele, anajua katika ulimwengu huu amefika, hana habari, hajui kwamba kuna majira ya kukaa duniani, lakini kuna wakati majira yatakoma, majira yataisha. Ndio maana ukitaka kujua hayo, kumbuka babu zako wako wapi, kumbuka wale uliozaliwa nao, kumbuka wale uliosoma nao, wengine hawapo, kumbuka uliocheza nao mpira, wengine hawapo, kumbuka wale ambao ulipata ajira pamoja na wao hawapo. Leo wamekwenda wapi? Kwa sababu majira yao ya kuishi duniani yalikoma, nyakati zao za kukaa duniani ziliisha, wakabadilisha makao. Naomba uelewe ya kwamba kuna majira na wakati unakuja ambapo mwanadamu lazima abadilishiwe maisha, lazima abadilishe maisha yake. Alikuwa anaishi katika ulimwengu huu, sasa arudi aripoti kwa Mungu mahali ambapo alitoka, atarejea kwa Mungu. Sijui wakati huo utakuwa umejiandaaje. Nyakati hizo za majira hayo ya kwenda kukaa katika ufalme wa Mungu utakuwa umejiandaaje? Naomba ujue mwanadamu, nakwambia kwa kila jambo kuna majira yake. Hutakaa siku zote katika nafasi moja. Hutakaa katika nafasi moja kwamba siku zote kwamba sasa wewe unaishi katika wakati mmoja. Hapana. Kuna wakati wa kucheka. Ndio maana wakati mwingine mtu anapopata ajira anacheka, lakini anapofukuzwa kazi kwa sababu ya uzembe, Mungu amempa kazi, anaishia kunywa pombe, anaishia kutenda mabaya, anaishia kufanya vitu ambavyo anavitaka mwenyewe. Hathamini hata ile kazi ambayo amempa Mungu, hathamini hata ile njia ambayo Mungu amemfungulia ili aweze kupata riziki. Anashindwa kutunza chanzo cha mapato yake, anashindwa kutunza kwamba mshahara huu Mungu ananipa nifanyie nini? Anaenda kutapanya na makahaba. Na bahati mbaya watu wamekuwa waongo. Anakwenda kula, akirudi nyumbani ni kudanganya. Baba, ni mwisho wa mwezi, mshahara uko wapi? Anamwambia ya kwamba basi hela ameibiwa, mara hela zimechelewa, ili mradi tu adanganye danganye. Anajua kwamba sasa na yeye yuko katika mtandao wa uharibifu. Na sasa hivi roho ya uongo inawatesa wengi. Watu wengi wamekuwa ni waongo, wanaingia nyumba za ibada waongo, wanatembea ni waongo, yani wanadanganya. Atakwambia sina pesa, atamdanganya mke wake pesa haipo, atamdanganya vyovyote vile anavyomdanganya, kumbe ile pesa anajua ameipeleka wapi. Alikwenda kula na yule asiyeitabikia, alikwenda kula na yule ambaye hana uchungu na yeye. Hata kama angepata shida bado atarudi kwa mke wake, hataishia kwa wale makahaba. Hebu nikwambie, tumia wakati wako vizuri, tumia wakati wako kwa ajili ya Mungu, tumia wakati wako kwa ajili ya kumcha Mungu, tumia wakati wako.
Ili maisha yako yawe na faida kwa Mungu na Mungu awe na faida ndani ya maisha yako. Biblia inatuambia ya kwamba siku za mwenye haki zinaongezwa. Kwa hiyo tunapokuwa wenye haki, Mungu ananiongeza siku, anawaongeza na watakatifu wengine siku, anatuongeza siku kwa sababu tunaishi duniani kwa ajili ya faida. Kwa hiyo tumia wakati wako. Kama ni wakati wa kusoma, usichanganye mambo, usichanganye. Kuna watu wanakwenda mashuleni, badala ya kwenda kusoma anakwenda kuoa, badala ya kwenda kusoma anakwenda kuolewa. Huo sio wakati wa kuolewa, huo sio wakati wa kuoa. Ndio maana leo kunakuwa na wingu kubwa la mabinti wanaotoa mimba, la mabinti wanaofanya mauaji. Kwa Mungu wanakuwa wana murder case kwa sababu wametoa mimba za kutosha. Unajua mtu anapotoa mimba, ile mimba inakuwa ni mwanadamu halisi, ile mimba anakuwa ni mtu halisi kabisa ambaye anatolewa kwa sababu tayari ile ni nafsi. Hebu usichanganye mambo. Kama ni wakati wa kusoma, soma sana. Kama ni wakati wa darasani, usicheze, usichanganye mambo, usichanganye mambo. Hata Biblia ikazuia, ikasema ya kwamba enyi binti za Yerusalemu, msiamshe mapenzi kabla ya wakati wake. Usiende shuleni kuchanganya mambo, usiende shuleni kutafuta boyfriend, usiende shuleni kutafuta girlfriend, usiende shuleni kwa ajili ya hayo. Umeenda kutafuta elimu, na Biblia akasema mtafute sana elimu wala usimwache aende zake. Umeenda kutafuta elimu, umeenda chuoni, acha vituko vingine, acha uharibifu mwingine, acha maovu mengine, ishi kulingana na wakati, kwamba wakati wangu huu ni wakati Mungu amenipa kibali nisome. Kwani kuna wangapi wanatafuta kusoma hawajapata hiyo nafasi? Kuna wangapi ambao wanatafuta nafasi hiyo wasome, lakini bado hawajapata hiyo nafasi? Ndio maana Biblia ikasema kwa kila jambo kuna majira yake. Ndio maana mkulima masika mvua zinanyesha analima, wakati wa mavuno anavuna, wakati wa kiangazi anafanya shughuli zingine, anapumzika, kwa sababu ni wakati wa kupumzika. Lakini mwanadamu leo unakuta amepewa kazi, amepewa nyakati na majira, amepewa muda, amepewa masaa, mchana afanye kazi zinazoeleweka, usiku apumzike. Lakini watu wanachanganya, usiku unaingia, mwingine ndio kumekucha, ndio anakwenda kubomoa nyumba za watu, ndio anakwenda kuvizia wake za watu, ndio anakwenda kufanya vituko ambavyo hata havimpasi. Napaswa awe kwenye familia yake, lakini unakuta yuko mitaani, unakuta yuko njiani, yuko barabarani, yuko kwenye madaraja, yuko kwenye machaka, yuko mahali anawinda. Kwa nini ufanye hivyo? Ishi kulingana na wakati, maana kwa kila jambo kuna wakati wake. Wakati ukipita wa jambo huwezi kulirudisha. Wakati ukikupita, ndio maana unakuta mtu anakwambia, jamani, nilipokuwa kijana nilikuwa mkimbiaji sana. Kwa nani leo amekuzuia? Nilipokuwa kijana nilikuwa ninafanya hivi, nilipokuwa na umri huu nilikuwa nafanya jambo hili. Kwa sababu gani? Majira yalikuwa yanamruhusu, lakini wakati ulipopita hawezi tena. Na wakati ukishapita huwezi ukariwaindi mkanda nyuma. Ni Mungu peke yake ndio ambaye alimrudishia Hezekia madaraja nyuma yake na kumwongeza miaka. Ijapokuwa hata leo Mungu anazidi kutuongeza miaka wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kulicha jina lake, na kwa sababu tupo duniani, nipo duniani kwa ajili ya faida ya Kristo. Ndio maana Mungu anatuongeza wingi wa miaka, anatuhuisha, anatufanya upya kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Biblia anasema wakati wa kupenda, wakati wa kuchukia. Unashangaa mtu amempenda mtu, watapendana. Na siku za leo upendo mwingine ni wa kudanganyana tu. Watu wamejaa tamaa, wanatembea na mizigo, yani hawaridhiki, miili yao inawaka moto, lakini dakika chache unashangaa ule upendo umeisha, tayari chuki, hasira zimeingia. Unashangaa watu wamegombana, unashangaa watu wa ajabu. Hebu nikusihi mtu wa Mungu, ishi kulingana na wakati, ishi kulingana na jambo ambalo linakupasa kulitenda kwa ajili ya wakati huo. Usichanganye mambo, usichanganye mambo kabla ya wakati wake. Kama ni wakati wa kusoma, soma, maliza, tafuta maisha mengine. Kama ni wakati wa kozi, fanya kozi yako, maliza, fanya mambo mengine. Kila jambo lina wakati wake. Ndio maana kuna mpangilio, kuna mpangilio wa masaa, kuna mpangilio wa chakula, kuna mpangilio wa maisha. Ndivyo Mungu alivyotupangia sisi wanadamu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Wakati wa kuzaliwa, mtu anazaliwa. Wakati kwa kila tunataka tuutumie muda vizuri.
Mungu anataka tuishi kwa kusudi lake. Na ukijua ya kwamba muda wa kuwepo duniani tunakuwepo duniani, lakini Yesu akirudi kutuchukua, tayari kuna kubadilisha maisha, tayari kuna kwenda kuishi kwenye maisha mengine tena, majira ya kuishi katika ufalme wa mbinguni, majira ya kuishi katika enzi ya kimbingu, maisha wakati huo ya kuishi tukiwa na muumba wetu. Leo watu wanamsikia tu Mungu, wanamsikia tu Mungu, tunamhubiri Mungu, wanamsikia tu Mungu, wanamsikia tu Yesu, wanaona kwamba hivi kweli Mungu yupo. Yatafika majira, utafika wakati wa kwenda katika ufalme, utafika wakati Yesu akirudi kutunyakua, tutakwenda kuishi naye milele pale juu mbinguni. Kwa hiyo sasa wakati huo wewe utakuwa wapi? Wakati huo, au inaweza kutokea kama wakati wa Nuhu. Wakati wa Nuhu, Nuhu alipokuwa akijenga ile safina muda wa miaka 120 alikuwa akiwaambia watu, lakini waliona watu ni vitu vya upuuzi. Hata leo mambo ya Mungu, Biblia inasema kwamba injili kwa wanaopotea wanaona kana kwamba ni upuuzi. Yaani mtu anaona kwamba ni upuuzi, anaona tu kwamba hamna kitu hapo. Wanatuambia nini? Wanataka tu pesa, sijui wanataka nini. Yaani anaanza kudhihaki wakati uhai wake ni unaomfanya awe na kiburi. Pumzi iko puani. Mungu akiitoa ile pumzi hana ujanja tena wowote ule. Sasa wakati wa Nuhu wengine walikutwa wakiwa wako kwenye mabaa, wengine walikutwa wako kwenye madisko, wengine walikutwa wako kwenye maklabu. Maana hata siku za leo ukitembea sehemu za mjini utashangaa. Hivi majuzi nikawa napita mahali, nilipokuwa napita hiyo sehemu nilishangaa kuona watu walivyovaa. Yaani nilisikia hata kero, nilisikia kabisa kukinahiwa. Juzi tu hapa nikawa napita mahala fulani, ndio wakati tunapita nikashangaa, nikiwa ndani ya gari napita nikashangaa watu wamevaa vya ajabu, watu wamevaa uchi. Yaani wanadamu wamechanganyikiwa, sijui wamekuwa na nini. Yaani mtu anakwenda kujiuza, anaenda kabisa klabu kwamba anajua kwamba sasa mwili wake anaugeuza kuwa biashara, anaugeuza kuwa soko, anageuza aenda atangaze biashara. Nikakuta watu nikashangaa, na watu wanakwenda na akili zao, hajui huyo malaya amekwenda na watu wangapi, hajui kwamba huyo mtu yani yeye kila siku ana huyu ana yule ana yule, hawezi kujua kwamba wale wote aliopita nao, je, wote ni wazima? Wengine si ni wagonjwa? Lakini wanakwenda tu, wanakwenda utafikiri wanyama. Kuna wanyama ambao wamepewa majira, yani wenyewe majira yakifika ya kuzalishana ndio wanazalishana. Yani wanyama wanakuwa wana ustaarabu. Kabla kwa mfano ukimchukua mnyama kama mbwa, mnyama kama mbwa hazai ovyo ovyo, wana majira yao na nyakati zao. Unakuta majira yakifika tayari wanazalishana, wakishabeba mimba wanaacha, watazaa, watasubiri majira. Ndio maana kwa wanyama huwezi ukakuta kuna ubakaji, huwezi ukakuta wanyama wanabakana, huwezi ukakuta wanyama wanafanya vituko, huwezi ukawakuta wanyama. Sasa cha ajabu leo mwanadamu anaweza kuzidiwa na mnyama, anaweza kuzidiwa, yani sijui nikwambia lugha gani, lakini nafikiri unanielewa. Anashindwa kujistai, anashindwa kujiheshimu, anashindwa kujua kwamba yeye mwili wake ni Mungu amempa wa thamani kuliko mwili wa mnyama. Sasa wanyama utawakuta ni wastaarabu, lakini mwanadamu sijui wamekuwaje. Mna mtu anakwenda kabisa anajua kwamba ngoja aende akatafute soko, akatafute mtu aende amlipe zake, anaenda kutafuta mtu, anamaliza huyu anaenda, akienda anakuja mwingine anapita naye. Yani ni uchafu, ni uchafu, ni uchafu, ni uchafu mpaka mwisho. Lakini mwanadamu hajali, nayo ni machukizo mno, ni machukizo mno mno. Yalisababisha Mungu aipige Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora ilipigwa kwa sababu ya zinaa. Ndio maana leo naachilia magonjwa. Kuna magonjwa ambayo hayana tiba, hayasikii hata sindano, hayasikii vidonge, yanayosababishwa na nini? Yanayosababishwa na zinaa. Mtu anakatili maisha, anakufa mapema, anaacha mke, anaacha watoto, baadaye na mke na yeye anafuata. Kwa nini? Kwa sababu ya tamaa. Hebu nikwambie, ishi kulingana na wakati, ishi kulingana na majira. Hujaletwa duniani ili uje ufanye vituko, umeletwa duniani kwa ajili ya utukufu wa jina lake Kristo. Biblia inatuambia kwamba kwa kila jambo kuna majira yake, kuna kusudi lake, kuna wakati wake chini ya jua. Unautumiaje wakati? Unatumiaje muda wako? Unaishije ndani ya majira hayo? Mungu amekupa kazi, unafanya maendeleo gani? Mungu amekubariki, unafanya kitu gani? Unatenda nini?
Watu wanajikuta sasa anataka jionyeshe yeye ni milionea, yaani yeye ni kugawa pesa, familia yake ina shida, mke wake hajui kipato chake, haelewi chochote kile. Kwa sababu gani? Anajua kwamba anaenjoy maisha. Sikiliza, kuna maisha baada ya duniani hapa, kuna majira yake. Majira yakifika ya wewe kutoka katika ulimwengu, utaripoti mbele za Mungu. Umefanyaje maandalizi? Umefanyaje maandalizi? Umejiandaaje? Hebu Mungu akusaidie. Niombe pamoja nawe. Ee Kristo Yesu mwenye nguvu, ninakubariki mfalme wa wafalme na kushukuru kwa sababu ya maneno haya, maana kwa kila jambo kuna majira yake na kusudi lake kwa kila kitu. Umemweka mwanadamu kwa wakati. Ee Yesu Kristo, umetupa maisha tuishi, hatujaribu kuishi, tunaishi ukweli. Msaidie kila mtu. Wakati mwingine Mungu unawapa watu majira, unawapa nyakati, wanashindwa kuyatumia au wanayatumia visivyo. Ee Kristo Yesu, hebu naomba ufungue ufahamu wa kila mtu, ukamsaidie kwa neema yako Baba, asiende kutapanya mali, asiende kupoteza wakati na kutapanya mali kama yule mwana mpotevu alipoishiwa hakuwa na pa kushika tena. Na wengi wamepita katika maisha hayo, na baada ya kuishiwa hata wale marafiki zao waliokuwa wanawanywesha pombe hawakumbuki tena. Wale marafiki zao waliokuwa wanaenjoy nao maisha gesti hawawakumbuki tena. Ee Yesu, uwarehemu, uwasamehe wote katika jina la Yesu. Naomba neema yako juu ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akusaidie, Mungu akubariki. Chukua maamuzi, ubarikiwe.